Suma Mnazaleti tupo naye kwenye The Switch na amejoin baada ya Wakazi kupost na kumshindanisha, yani kuchochea kwenye ushindanishi wa Zuchu pamoja na Lady Jaydee.
Amejoin naye kwenye hiyo conversation, of which mi sioni kama ina afya.
So exactly.
Yeah.
So kwenye upande wa Suma Mnazaleti, yeye anaizungumzia na kumvaa Wakazi ili kuirekebisha hiyo kauli yake ya kwamba there is no way unaweza ukaleta ushindanishi kati ya these two queens kwenye industry.
Yeah. Very true.
Nimeona, nimeamka nikaona mitandaoni Zuchu amemjibu Wakazi na kumwambia juu ya zile tuhuma ambazo Wakazi amempa Zuchu kutoka kwa yule mshabiki aliyemsifia Zuchu na kumfananisha Zuchu na Lady Jaydee. Wakazi anaonekana akapinga, anasema Zuchu angetoka hata kumkemea yule mshabiki, yule shabiki yake na nini. So kiukweli Zuchu amepatia, yani amefanya vizuri sana, amefanya vizuri sana kumwambia Wakazi alivyomjibu na kumwambia kiukweli mimi nimeona amefanya vizuri kwa sababu Wakazi kazingua, Wakazi amekosea. Huwezi kutaka mawazo yako wewe iwe kwa fakti iwe isiwe kwa fakti. Mwanadamu huwezi kutaka mawazo yako wewe yawe ndo mawazo ya kila mtu, haiwezekani. Hatuwezi kuishi kwenye dunia ya mziki wa aina hiyo, hatuwezi kuishi kwenye ulimwengu wa industry ya hivyo kwamba mashabiki sasa waanze kupangiwa. Mtu akimpenda Suma Mnazaleti, akimsifia kupitiliza, aambiwe wewe Suma Mnazaleti hamuwezi Dully Sykes, Suma Mnazaleti hamuwezi TID na nini. Sasa hatufanyi hivyo, hatuwezi kuishi katika mazingira hayo. Wakazi alitakiwa aheshimu tu maamuzi ya yule shabiki, kwa sababu yule shabiki huwezi jua, pengine wakati Lady Jaydee anaimba alikuwepo, pengine pia inawezekana hakuwepo, umri wake wa ukuaji sasa hivi ndo amekuwa amemkuta Zuchu anafanya vizuri na anapenda mziki wake. Kwa hiyo mashabiki wako wa aina tofauti tofauti, mashabiki wanapenda pia miziki tofauti tofauti. Kuna watu wanapenda reggae, huwezi kuwalazimisha mpenda reggae anampenda Bob Marley, Lucky Dube, ampende Diamond, ampende Alikiba. Kuna mtu anapenda Bongo Flava, kuna mtu anapenda hip hop, anawapenda akina Nikki Mbishi, na wasanii wengine wa hip hop na wengine wengine wengi. Kuna mtu anapenda mziki wa dini tu, Rose Muhando, Paul Clement, Joel Lwaga, Christina Shusho. Kwa hiyo Wakazi alitakiwa kwanza aheshimu maamuzi ya yule shabiki, lakini pili kumuingiza Zuchu kwenye lile jambo amekosea. Tatu, amekosea zaidi kusema eti Zuchu fan base yake ya WCB inambeba hata kwenye uandishi amuwezi TK Nendeze, amuwezi Grace Matata, amuwezi Rosie. Like serious kweli jamani, Zuchu ametoa ngoma ngapi? Unaposema Zuchu hawezi kuandika kuliko TK Nendeze, mimi naweza nikamuuliza Wakazi, TK Nendeze kaandika ngoma gani? Mimi I know Tekra, nilishawahi kuwa M-Lab pale miaka ile. Kwa Duke nilikuwa M-Lab pale, alikuwepo Grace Matata, alikuwepo Nendeze pia, naelewa uwezo wao na vitu vingine. Kwa hiyo ni ameonekana ana chuki tu za ziada na Zuchu, kitu ambacho mimi nimeona sio sahihi. That's why nimeamua kumwambia Wakazi kazingua, na nimeamua kusema ukweli kupitia social network, kupitia Instagram kwamba sasa watu inabidi wawe serious. Chuki binafsi kati yako mtu na mtu isifike hatua sasa tukawa tunaleta uchonganishi kwa watu. Wakazi kazingua na anatakiwa aambiwe.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.